Uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoani Dodoma umewaomba watu wenye uwezo, jumuiya, taasisi na mashirika mbalimbali kuzitumia siku chache zilizosalia za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kukaa na kula pamoja na yatima, wajane na maskini ili kuwarejeshea furaha mioyoni mwao. Wito huo umetolewa na kaimu shehe wa mkoa huo Sheikh Ahmed Said wakati wa hafla ya kufuturisha watoto yatima iliyoandaliwa na jumuiya ya akina mama wa Kiislamu JUAKITA mkoani humo katika msikiti mkuu wa Gaddafi mjini Dodoma. Mwandishi wetu Idi Mwalimu anasimulia zaidi.
Wakati siku za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani zikiendelea kupungua, jumuiya ya kina mama wa Kiislamu kwa Dodoma imekumbuka kundi lenye mahitaji maalum, watoto yatima, na kukaa pamoja kufuturu nao. Mwenyekiti wa JUAKITA Fatma Hussein anaeleza kilichowasukuma kukaa na yatima hao.
Sisi tuna kawaida ya kila mwaka tunawafuturisha watoto mayatima pamoja na mazingira hatarishi, kwa sababu watoto yani kama hawa wanakuwa hawana baba, hawana mama. Kwa hiyo ukiwaweka ukawa wanafuturu nao kwa pamoja, hata wenyewe wanajihisi kwamba wako pamoja na sisi, kwa sababu sisi ndo mama zao na hawa ni wako wa kwetu, tuko nao ni wako 157 ambao ni kila mwaka tunafanya, tunawagaia sabuni, sukari, na huwa sio kama tunawapa kwa mwezi wa Ramadhani tu, hapana, huwa tunawapa hata baada ya miezi mitatu, miezi mingapi tunawagaia.
Mgeni rasmi, mbunge wa viti maalum kwa Dodoma Fatuma Taufik, anasema jukumu la kulea yatima lisiachwe kwa serikali tu, iwe dhima ya kila mmoja.
Katika nyakati zote za mahitaji za watoto wetu ambao ni yatima, inabidi ni budi kila mtu awasaidie watoto hao. Natoa wito hasa kwanza kwa ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, kwamba tujitolee kwa hali na mali kuwalea hawa watoto, kwani tutaweza kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa wengine, jamii yote kwa ujumla ione kwamba hawa ni watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo mtu yote mwenye kitu chochote kile ni budi awasaidie watoto hawa, kwani wanahitaji. Wao hawakupenda waondokewe na wazazi wao, lakini yote yalikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi ni budi kuwahudumia watoto hawa.
Kwa upande wake, kaimu shekhe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Ahmed Said anajivunia uadilifu ulioonyeshwa na Waislamu na makundi mengine wakati wote wa mfungo wa Ramadhani.
Tutumie fursa hii kuwasaidia watu wenye shida. Hili ni jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kuwaangalia mayatima, kuwaangalia wajane, kuwaangalia watu wasiokuwa na uwezo, kuwaangalia watu wenye mazingira magumu. Alhamdulillah, nimeonana na wale wakuu wa magereza, wamesema wafungwa wa Kiislamu waliofunga hawakupata tabu ya futari mpaka Ramadhani itakwisha wanafuturu. Nitoe pongezi nyingi sana kwa Waislamu ambao wamekuwa na mwamko mkubwa wa kuwafuturisha watu ambao wenye shida, watu wenye mazingira magumu, watu wenye uwezo mdogo. Alhamdulillah, mwaka huu kumekuwa na mwamko mkubwa.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Wizara